Safi vipi?
Mzima.
Safi.
Za siku.
Fresh.
Naona siku hizi unazidi kupendeza. Umenenepa. Mpe sasa mafanikio basi.
Sasa unapomwambia mtu akanenepa, sio unamwambia mtu akanenepa. Kwa sio Waislamu unasema mashallah, mashallah.
Oh, naona umependeza, yaani unazidi kupendeza, yaani umenenepa kifupi.
Au sio?
Nipe sasa mafanikio basi.
Na enjoy hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo na wewe unataka kuenjoy kama unavyoenjoy mimi?
Eh.
Kweli? Kaba unalo?
Ninao.
Moyo unao wa kuvumilia?
Ninao.
Kweli unataka kuwa kama mimi?
Mhm.
Serious? Mume unaye?
Ah, sina.
Baba?
Namna.
Mama?
Sina.
Mtoto?
Sina. Bora niuza vyote hivyo. Kwani kuna nini?
Wewe kama mimi.
Mhm.
Sasa sikilize.
Mhm.
Unahitaji kweli mali?
Ndio.
Unahitaji utajiri? Nitakupeleka kwa mtaalamu alionifundisha, alonipa mimi utajiri. Sawa? Kupeleka kwa yule jamaa atakupa utajiri kama wa kwangu mimi, lakini kitu ambacho ulichonirudisha nyuma na kitu ambacho kitakuwa kidogo kina sekeseke, hivyo vitu uliokuwa hauna ulivyokosa ni vya muhimu sana, lakini kama hauna anyway,
Kama vipi?
atakurushia punje ya mahindi.
Moja nini? Mhm.
Sisi tumeelewana?
Mhm.
Anapokurushia kunakuwa kuna njiwa ama ndege akila punje mbili, basi utaishi kwa muda wa miaka 2.
Mhm. Mhm. Sasa masharti gani mimi hayo amenishinda?
Wewe unataka utajiri?
Hata kama nataka utajiri lakini hayo masharti gani amenishinda hayo? Mimi siwezi. Bora niache nikae hivyo. Msini hivyo.
Kwa hiyo umekuja kunichora.
Ehe.
Umekuja kunichora.
Mhm.
Umekuja kunichora.
Eh.
Sasa ole wako unapotoka uende kumwambia mtu.
Nenda kumwambia mtu.
Hiyo siri nimekupa wewe kama wewe. Ole wako uende kumwambia mtu.
Nenda kumwambia mtu.
Unaenda kumwambia mtu.
Mhm. Kwa hiyo.
We mama, we dada.
Maisha ngumu sasa hivi.
Hakuna kazi nyepesi.
Mjini baba, mjini hapa hajadorora.
Vipi shezo?
Wewe niambie mrembo.
Safi kwema.
Mzima.
Mimi mambo nasemaje?
Za siku.
Fresh, uko poa?
Naona ile
Niko poa.
Good kabisa.
Sasa niambie ndugu yangu. Nimekutana na Kapungu. Nakwambia siku hizi yani anazidi kupendeza, yani amefanya ameshtuka, yani anakwambia anapendeza, ameng'aa.
Amekuwa bonge yani.
Yani amekuwa bonge kifupi.
Kapungu huyo.
Kapungu huyo.
Ana hela.
Hayo jamaa ana kazi nzuri bwana sasa hivi bwana. Mungu kamjalia.
Kumbe.
Yule. Mungu kamjalia bwana.
Eh, mtaki.
Kwani siri yake mafanikio ni siri gani?
Anapambana. Yaani yule ni mpambanaji. Hapo mimi ni mpambanaji. Yule takataka nazoa nini kipindi kile, lakini ni mtafutaji.
Mtafutaji.
Bado anapambana vile. Yule ni mpambanaji.
Au unajua siri yake ya mafanikio? Tuambie.
Yule mpambanaji kishenzi sana.
Mhm. Yeye ameniambia sijui eti kuna siri ya mafanikio fulani hivi. Akienda sijui eti kwa mganga anakupa masharti. Anakupa punje mbili za nini za mahindi.
Yaani mganga wewe.
Mganga huyo. Mhm. Anakupa punje mbili za nini za mahindi.
Mahindi.
Ehe. Akizirusha hivi njiwa anakuja. Anaokota zile punje mbili za mahindi.
Anakula.
Anakula. Ndio siri ya mafanikio eti ndio nafanikiwa.
Baada ya kula.
Ndio nafanikiwa mimi eti.
Yaani akilisha njiwa yaani
Yaani sijaelewa. Yaani akilisha njiwa ina maana ndio wewe unakuwa tajiri.
Mimi ndo nakuwa tajiri sasa, napendeza kama yeye.
Ah, sikiliza. Unajua nini? Kuna wale waganga wanaotumia mbinu kama hizo. Yaani hayo mahindi anamshia njiwa. Akirusha hivi, akila punje moja, inamaanisha wewe utajiri umeupata, lakini unaishi mwaka mmoja. Wewe ulikuwa
Oh,
Bwana.
hujamuelewa.
mbona yeye kaniambia eti naishi miaka miwili.
Sasa akila punje mbili, unaishi miaka miwili.
Ehe.
Sasa mimi hapo umesikia bwana?
Alafu hizo miaka miwili nimeshamaliza.
Unakufa.
Kipila, mimi hapa kidogo kama umenipa maana na umenipa mawazo.
Si utajiri? Ehe.
Yaani kifupi bwana, huyu aliingia kwenye 18.
Kaiki.
Wewe si ulikuwa unataka pesa?
Pesa.
Yaani yule aliingia kwenye 18. Sasa nisikize nikwambie,
Sasa bonge.
Mm.
yule utajiri ule mimi nimeona kawaida. Sasa umesikia?
Mzito.
Wewe kuna sehemu mimi nataka nikupeleke.
Ndio.
Wapi?
Yaani huo ndio utapata utajiri faster. Wewe si unataka hela?
Bandula, si anataka hela huyo. Pesa nyepesi.
Mimi na yeye.
Tumpeleke geto.
Geto.
Sasa bonge.
Geto na wewe twende, wewe hela unaipata.
Hebu subirieni kwanza.
Twende.
Mnaongea ujinga gani kwanza?
Se?
Wewe twende geto. Wewe nisikilize, wewe nisikilize mimi.
Ah, yes, wawezi kabisa.
Wewe twende geto.
Ah, mimi sijawa. Sitaki sasa mnaongea ujinga gani?
Basi kama hutaki utajiri haina shida. Wewe nenda.
Hebu nendezeni huko
Sisi ndo tutakuwa
Unataka pesa utaki
bwana. Hamna
tajiri sasa hivi.
pesa?
Wewe unataka hela.
hata, hebu nendeni huko.
Hapo unataka hela unakuwa muoga.
Ah, hata ibaki na umaskini wangu.
Wewe unataka hela unapata hela kirahisi rahisi.
Unataka hela gani? Hivi tunapigika nataka hela kirahisi rahisi.
Mbona kwani unafikiri sisi hatujui kama wewe unapataje utajiri? Tulikuwa tunakujua, tunajua, lakini tulikuwa
Ah, hata ibaki na umaskini wangu.
Tunajua vizuri
Ah,
tunakuangalia wewe.
sana.
hamna kitu chochote.
Na yaani
Si hatutaki hayo.
Na nyie hata mnaonekana
wewe hutaki hela na utaendelea hivyo hivyo, utakuwa hivyo hivyo.
hata nyie wenyewe mnaonekana maskini hamna.
Utafubaa.
Geto unaenda uende?
Hata uwezo wa lotion utakuwa hauna. Wewe utafubaa, unaona wenzako?
Wewe,
Wana
Twende geto.
ni mnaangalia.
achana naye wewe.
Twende geto unaenda?
Hata dawa msaki utakuwa unakosa wewe.
Hazidi.
Mimi nakwambia twende huko.
Tafute